Inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania, katika kipindi cha neno la Mungu kinachoitwa Taa ya Miguu. Kipindi hiki kinakuwa hewani mara tatu kwa wiki, Jumatatu na Ijumaa saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake kusikiwa siku hizo hizo saa 4 mpaka saa 5 ya usiku. Pia kipindi hiki unaweza ukakipata siku za Jumamosi saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, ambapo somo lililofundishwa siku za nyuma linachaguliwa na linarushwa hewani. Lakini pia unaweza ukatupata mtandaoni kwa YouTube na Instagram, tunapatikana huko pia. Unaweza ukapata masomo haya kwa njia hiyo. Shujaa wa Msalaba ainuliwe. Ninakukumbusha kununua kitabu nilichoandika kinaitwa Taa ya Miguu, Imani Nguvu ya Uumbaji. Kitabu hiki kinapatikana Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, siku za Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana, muda ambao pia tunakuwa na mafundisho ya neno la Mungu, kujibu maswali ya kibibilia, kutoa ushauri wa kiroho, lakini pia tunakuwa na muda wa kuwaongoza watu namna ya kujisimamia katika maombi. Kitabu hiki pia kinapatikana barabara ya Kitope inayoelekea uwanja wa Jamhuri, katika maduka yaliyopo kwenye jengo la Shirika la Nyumba la Taifa, ghorofa ya chini. Duka linaitwa Mwabi Stationery. Unaweza ukawakuta watumishi wa Mungu pale, Ipiana, Mwide na Shabani watakuuzia. Kitabu hiki pia unaweza ukakipata ofisi za Okoa FM Radio zilizopo katika jengo la CCM mkoa wa Morogoro, ghorofa ya 3, Block B. Utawakuta Irene Gomanga na mwinjilisti Godfrey Bakuza watakuuzia. Kwa wale walioko Dar es Salaam, kitabu hiki unaweza ukakipata kwa kupiga simu namba 0715 968 228. Na kwa wewe ambaye hujui namna ya kufika Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, wasiliana kwa namba 0784 769 223. Utahudumiwa na mchungaji Evelyn Mbise. Unahitaji maelekezo namna ya kufika Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, wasiliana na mchungaji Evelyn Mbise katika namba 0784 769 223. Na tuombe. E mkamilifu wa maarifa, umebaki wewe na ulikuwa wewe na utaendelea kuwa wewe peke yako, Mungu uliyetamalaki katika uumbaji wako wote. Tunakushukuru wakati huu ambapo Mungu uko tayari kutusikizisha neno lako la uzima. Bwana Mungu wa miungu, tuko tayari. Tusaidie kuweka masikio yetu ya ndani tayari kupokea na kuliweka hili neno katika mioyo yetu. Jina lako litukuzwe katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Mpendwa msikilizaji, kukuletea kipindi cha leo cha Taa ya Miguu ambacho kichwa cha habari kinasema kuvuka au kugarikishwa kunategemea na unachokitaja. Haleluya. Kichwa cha somo la leo, kuvuka au kugarikishwa kunategemea na unachokitaja. Kwa hiyo kukuletea somo hili katika studio hizi, nyuma ya kamera yuko Engineer Rogers Ngatale, msimamizi wa kipindi mwinjilisti Godfrey Bakuza, na mimi ambaye tutakuwa pamoja hewani naitwa Sabina Geleja. Kwa pamoja sote watatu tunakukaribisha kwa furaha na heshima kubwa usafiri nasi katika Taa ya Miguu inayosema kuvuka au kugarikishwa kunategemea na unachokitaja. Shujaa Msalaba ainuliwe. Maandiko yanayoweka msingi wa somo hili ni kutoka Zaburi ya 20. Zaburi ya 20 mstari wa 7 na wa 8. Zaburi ya 20 mstari wa 7 na wa 8. Biblia inasema hivi: hawa wanataja magari na hawa farasi, bali sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Mstari wa 8, wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kusimama. Haleluya. Mstari wa 8 unasema wao wameinama na kuanguka. Akina nani? Ni wale ambao katika mstari wa 7 wanataja magari na farasi. Kwa hiyo hao wanaotaja magari na farasi wanaishia kuinama na kuanguka. Mstari wa 8 unaendelea kusema bali sisi tumeinuka na kusimama. Sisi akina nani? Wale ambao mstari wa 7 unawataja kwamba wanalitaja jina la Bwana Mungu wao. Haleluya. Kwa hiyo wao wanaotaja magari na farasi wameinama na kuanguka, bali sisi tunaolitaja jina la Bwana Mungu wetu tumeinuka na kusimama. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Hii Zaburi ya 20 mstari wa 7 na wa 8 inazungumza habari ya safari ya wana wa Israeli wakiwa wanavuka bahari ya Shamu. Ndiko kwenye hili tukio la wengine kutaja magari na farasi, halafu wakaishia kuinama na kuanguka, halafu wengine wakalitaja jina la Bwana Mungu, wao wakainuka na kusimama. Ndiyo maana somo linasema kuvuka au kugarikishwa kunategemea na unachokitaja. Kwa katika bahari ya Shamu siku ile kulikuwa na makundi mawili, wote wanavuka bahari ile ile, bahari ya Shamu. Kundi la kwanza walikuwa ni wana wa Israeli wanavuka bahari ya Shamu. Tunaona kwamba hawa walivuka wakiwa wanalitaja jina la Bwana Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Kundi la pili walikuwa ni majeshi ya Misri na Farao wakiongozwa na Farao. Hawa wakawa wanataja magari na farasi, wakaishia kuanguka, kuinama na kuanguka. Sio tu kuinama na kuanguka, wakaishia kugarikishwa. Kwa lile kundi la kwanza la wana wa Israeli ambao walikuwa wanavuka kwa kulitaja jina la Bwana Mungu, wao walivuka. Walivuka vizuri tu ile bahari. Lakini majeshi ya Wamisri yakiongozwa na Farao katika bahari hiyo hiyo ambayo wana wa Israeli walivuka, majeshi ya Misri na Farao hawakuweza kuvuka, waligharikishwa. Ndio maana kichwa cha somo kinasema kuvuka au kugharikishwa kunategemea na unachokitaja. Wana wa Israeli walitaja jina la Bwana Mungu, majeshi ya Misri wao wakataja magari na farasi. Hiyo ikaleta tofauti, nani anavuka, nani anagharikishwa, nani anavuka, nani havuki. Shujaa msaaba inuliwe. Hebu tuiangalie hii habari ya wana wa Israeli na majeshi ya Farao kama ilivyorekodiwa na kuandikwa kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 14, sura ile ya 14 kuanzia mstari wa 15 mpaka wa 30. Kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 15 mpaka wa 30. Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake. Shujaa msaaba inuliwe. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu wa Farao Na magari yake na farasi wake, farasi zake. Tunaruka kidogo mistari hapo, mstari wa 21. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki usiku kucha, akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta kwao, mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Vitabu vya historia vya taifa la Israeli vinaelezea kwamba hizi kuta za maji ya bahari ya Shamu, ambapo upande wa kuume kulikuwa na ukuta wa maji na upande wa kushoto. Vitabu vinaeleza, vitabu vya historia, kwamba hizi kuta za maji zilikuwa na urefu wa futi 70. Kwa ina maana wana wa Israeli walikuwa wanavuka bahari kwenye kina cha futi 70. Hicho ni kina kirefu sana. Shujaa msalaba inuliwe. Mstari wa 23, na wale wa Misri wakawafuatia wakaingia ndani kati ya bahari, farasi zote za Farao na magari yake na wapanda farasi wake. Ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri, akayaondoa magurudumu ya magari yao hata yakaenda kwa uzito. Na Wamisri wakasema, na tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume na Wamisri. Shujaa msaba ainuliwe. Ukienda sasa mstari wa 30, Biblia inasema, au tuanzie ule wa 29. Lakini wana wa Israeli wakaenda katika nchi kavu katikati ya bahari, na hayo maji yalikuwa ni makuta upande wao wa kuume na upande wao wa kushoto, yale makuta ya futi 70. Ndivyo Bwana alivyowaokoa Israeli siku ile mikononi mwa Wamisri. Waisraeli wakawaona Wamisri ufuoni kwa bahari wamekufa. Na tumesoma hapo juu kwamba hakusalia hata Misri mmoja, wote waligarikishwa na yale maji ya bahari ile ile ambayo wana wa Israeli walivuka. Kichwa cha somo kinasema kuvuka au kugarikishwa kunategemea na unachokitaja. Tunaona hapa tofauti kubwa. Aliyetaja jina la Bwana alivuka. Aliyetegemea farasi akawa anataja farasi wangu huyu, na gari langu la farasi, farasi wangu yuko tu anaenda kacha, kacha. Hakuvuka. Shujaa msalaba inuliwe. Lakini labda unaichukulia hii habari kiwepesi wepesi fulani hivi kwamba magari na farasi labda sio alikuwa na shida gani, labda hawakufanyia service, labda farasi hawakufanyia majaribio ya kutosha kwamba wanaenda kuvuka bahari au nini, wanaenda kuwateka upya wana wa Israeli. Ngoja nikwambie, katika hicho kitabu cha Kutoka sura ya 14 ukisoma mstari wa 5 mpaka wa 7, Kutoka 14 mstari wa 5 mpaka wa 7, halafu wa 9 na wa 10, unakuta kitu kitakachokupa picha hali ilikuwaje katika bahari ya Shamu. Kutoka 14 mstari wa 5 mpaka wa 7, alafu mstari wa 9 na wa 10. Tunasoma, mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu, yani wana wa Israeli, wamekwisha kimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu. Nao wakasema, ni nini jambo hili tulilotenda kwa kuwaacha Waisraeli waende zao wasitutumikie tena? Akaandalia gari lake, akawachukua watu wake pamoja naye. Tena akatwaa magari 600. Magari 600 yaliyochaguliwa na magari yote ya Misri na maakida juu ya magari hayo yote. Sijui kama unaelewa hicho kitu. Ngoja kwanza, mstari wa 9 na wa 10. Wamisri wakafuata nyuma yao, Farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari. Shujaa msalaba inuliwe. Makundi mawili ya watu wanavuka. Tumesoma katika huu mstari wa 9 mpaka wa 10 wa Kutoka 14 kwamba Farao na Wamisri, majeshi ya Wamisri waliwafuatia wana wa Israeli katika hali ya kivita. Walikuwa wamejizatiti katika hali ya kivita. Tunaona kwamba kulikuwa na magari 600 yaliyochaguliwa. Yaani sio magari ovyo ovyo, yalichukuliwa yale yenyewe kabisa ya nchi ya serikali, magari 600. Licha ya hayo magari 600, Farao alikusanya magari yote ya Misri. Yaani acha yale 600 yaliyochaguliwa, askari walitumwa nchi nzima ya Misri kwenda kuchukua magari. Oh, sijui unaenda sokoni wanakwambia paki gari pembeni, wewe chukua mkokoteni nenda sokoni. Gari linatakiwa, tunafuata wana wa Israeli. Ah, mwingine anakutana na gari huko, oh, mimi na maana nakimbiza watoto shuleni. Ah, watoto wewe wakodishie bajaji. Magari yanatakiwa leo na Farao. Kuna kazi ya muhimu ya kitaifa, tunawafuatilia wana wa Israeli. Magari yote ya Misri yalichukuliwa na yalikuwa kwenye huo msafara wa kuwafuatia wana wa Israeli kwenye ile bahari. Lakini tunaona ya kwamba wana wa Israeli wao hawakuwa katika hali ya kivita hata kidogo. Walikuwa wanasafiri kienyeji tu, tuite kienyeji? Hapana, sio kienyeji. Walikuwa wanasafiri kiraia, kiraia kabisa. Wana wa Israeli wamebeba mafurushi yao ya nguo, vyombo walivyoteka kwa Wamisri wamebeba. Unakumbuka Farao alimuuliza Musa, mnaenda na nani na nani? Akasema tunaenda sisi, yani unavyotuona hapa, mimi na Haruni, wake zetu, watoto wetu, baba zetu, mama zetu, ng'ombe wetu, kondoo wetu, kama tunapunda tunaenda nao, bata, kuku, njiwa. Yani ule msafara ndugu, bata pamoja na mwendo wake ule bado alivuka ile bahari ya Shamu. Kwa hiyo wana wa Israeli walikuwa wanasafiri kiraia, hawajajiandaa kwa vita, lakini Farao na majeshi yake walijizatiti kivita. Ndio maana alichukua magari yaliyochaguliwa. Haya magari yaliyochaguliwa, ukisoma tafsiri za Biblia za Kiingereza kwenye NIV inakwambia the best chariots, the best. Yaani hakuchukuliwa magari ya ovyo, eh? Ukisoma New King James Version inasema choice chariots, choice, yani yamechaguliwa. Haleluya. Ukisoma Good News Bible inakwambia the finest chariots. Kwa hiyo hayakuchukuliwa magari ya ovyo. Wana wa Israeli walikuwa wanafuatiwa na jeshi ambalo limejipanga kivita, wakati wao wanasafiri kiraia. Lakini bado wale ambao wanasafiri kiraia walivuka ile bahari, na wale waliojipanga kivita hawakuvuka, waligarikishwa. Ndipo Taa Miguu inasema leo kuvuka au kugarikishwa kunategemea na unachokitaja. Bahari ni hiyo hiyo moja. Wanaotaja jina la Bwana wanavuka. Wanaojivunia magari na farasi, hata kama ni magari yaliyochaguliwa, choice chariots, hata kama ni the best chariots, bado hawawezi kuvuka kwa sababu wao hawalitaji jina la Bwana. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Yalikuwa ni magari yaliyochaguliwa, the best choice, finest chariots. Lakini tunaona kilichotokea. Nimekusomea kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 14. Ilipofika zamu ya alfajiri, Mungu akalichungulia jeshi la Wamisri, akaona bado wanajidai na nini? Na magari na farasi.
Wakajua watawapata tu wana wa Israeli, watawarudisha utumwani, kwa sababu kwanza wana wa Israeli wanasafiri kiraia, hawajakaa kivita, lakini wao wa Misri wako kivita kweli kweli. Kwa hiyo watawapata tu, maana wana magari ambayo yamechaguliwa, wana choice chariots, watawapata tu, na farasi wamekula mafunzo ya kutosha, watawapata tu. Lakini Mungu aliposhuka akachungulia kwenye zamu ya alfajiri, anafanyaje? Anaondoa magurudumu ya yale magari yote. Tangu lini gari likaweza kwenda bila magurudumu? Mungu akaondoa magurudumu. Waliojivunia magari na farasi, Mungu aliondoa magurudumu. Waliojivunia jina la Bwana walivuka. Shujaa msalaba ainuliwe. Shujaa msalaba ainuliwe. Wakati fulani nilikuwa na safiri, ninakwenda kisiwa kinaitwa Mauritius katika bahari ya Hindi. Mauritius kwa kuwa ni bahari ya Hindi, basi ujue iko upande wa mashariki wa Tanzania. Hapo katikati unavuka kisiwa kinaitwa Madagascar, alafu unafika Mauritius. Madagascar ni kisiwa kikubwa kidogo. Mji wake mkuu unaitwa Antananarivo. Usikose taa ya miguu, unapata na elimu ya jiografia pia. Kwa hiyo unavuka kisiwa cha Madagascar ambacho mji wake mkuu unaitwa Antananarivo, halafu ndo unafika kisiwa cha Mauritius ambacho mji wake mkuu unaitwa Port Louis. Haleluya. Na kaskazini magharibi mwa Mauritius, mwa Madagascar, kaskazini magharibi mwa Madagascar kuna visiwa vya Komoro. Visiwa vya Komoro ambavyo ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haleluya. Na mji mkuu wa Komoro unaitwa Moroni. Usikose taa ya miguu. Hivi vitu ungevijulia wapi? Na pale Komoro, visiwa vya Komoro, balozi wetu wa Tanzania pale ameokoka, ni mtumishi wa Mungu. Shujaa msalaba inuliwe. Wewe si unasema HB huwezi ukaokoka, mabalozi wameokoka. Shujaa msalaba inuliwe. Wewe si una kitu, mimi siwezi kuokoka bana. Wanaokoka wa shamba, balozi mshamba angeiwakilisha nchi. Shujaa msalaba inuliwe. Kwa nilikuwa nasafiri na kwenda Mauritius. Nilipokuwa huko angani, Mungu akazungumza na rafiki yangu mmoja, mtumishi mwenzangu, akamwambia acha kila kitu, mwombee Sabina, anasafiri na katika hiyo njia anayopita kuna majini yamejizatiti baharini kuangusha hiyo ndege, wanamtafuta Sabina. Sasa yule rafiki yangu, mimi nilikuwa sikumwaga wala sikumwambia kwamba nasafiri. Akaona hivi namsikia Mungu au mbona Sabina ana tabia kuniaga? Akampigia simu, akapiga simu yangu mimi akakuta haipatikani. Akampigia simu rafiki yetu mwingine, akamwambia bwana, Sabina umewasiliana naye lini? Akasema nimewasiliana naye jana. Yupo? Akasema hayupo. Hivi nafikiri kama alivyonieleza habari ya safari yake, saizi yuko angani. Akamuuliza anaenda wapi? Akasema anakwenda Mauritius. Akasema Mungu ameniambia niache kila kitu nimwombee. Yule akamwambia sawa, fanya. Lazima hilo jambo Mungu ni la dharura. Kwa hiyo yule rafiki yangu akapiga magoti kwa Eva alichofanya kuomba, akaomba, akakemea na nini na nini. Mimi sina habari. Akaliitia jina la Bwana. Mimi nikatua Mauritius. Nimefika Mauritius, nikamshukuru Mungu kama utaratibu wangu ulivyo, ninapofika mahali popote ninajipatanisha na hiyo nchi au mji na damu ya Yesu na nini na nini. Mara simu yangu inaita. Yule rafiki yangu sasa anauliza, Sabina, umefika Mauritius? Nikamwambia niko Mauritius. Na nimeona hapa ulinipigia, lakini ndio hivyo nilikuwa angani. Ilikuwa simu haipatikani. Akasema Mungu alisema hivi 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 hivi. Kweli? Akasema eh.
Basi nikasema tumshukuru Mungu kwa pamoja, tukamshukuru Mungu kwenye simu. Jioni ile nawasha television nikiwa pale Port Louis, Mauritius, nakuta katika taarifa ya habari wanatangaza kwamba kuna ndege ilikuwa inakuja Port Louis, ndege iliyobeba askari, ni ndege ya kijeshi. Ilipofika mahali fulani katikati ya Madagascar na Mauritius, ile ndege ilianguka baharini, wakafa askari wote. Ile ndege ilizama baharini, yaani ni kama ilivutwa hivi ikaanguka baharini. Halo, bahari ni ile ile. Sabina alivuka. Wamekuja watu ambao hawakuliitia jina la Bwana hawakuvuka. Shujaa msalaba inuliwe. Kuvuka au kugarikishwa kunategemea na unachokitaja. Mimi kuna mtu alitaja jina la Bwana nikiwa angani, nikaivuka ile bahari vizuri tu bila kujua chochote. Waliokuja nyuma yangu, ndege nzima ya kijeshi imepakia askari, si wanaenda wapi? Ilianguka kwenye lile eneo ambalo Mungu alimwambia yule mtumishi kwamba katikati ya Madagascar na Mauritius kuna majini wamejipanga kuangusha ndege, mwombee Sabina avuke. Shujaa msalaba inuliwe. Ndege iliangushwa, haikuwa na hitilafu ila kwa sababu wanapovuka makundi mawili, wanapovuka bahari, kuvuka au kugarikishwa kunategemea na wanachokitaja kila upande. Anayetaja jina la Bwana anavuka, anayetaja magari na farasi hawezi kuvuka, anagarikishwa. Shujaa msalaba ainuliwe. Likatimia andiko. Liko andiko liko katika kitabu cha Mithali, sikumbuki sura wala mstari, lakini liko andiko katika kitabu cha Mithali inasema, asiye haki ni fidia kwa mwenye haki. Na pia andiko lingine linasema mwenye haki huondolewa katika dhiki, asiye haki akaingia badala yake. Kwa wale majini waliposhindwa kuangusha ndege niliyoko mimi, ilibidi wasio haki wawe fidia, kwa sababu hiyo siku majini lazima waangushe ndege tu. Shujaa msalaba inuliwe. Huyo ndiye Mungu tunayekuambia habari zake. Unapolitaja jina lake, unapolitaja jina lake, kuna kuvuka bahari ya Shamu. Wale unaovuka nao ambao hawataji jina la Bwana, wenyewe wamekalia kujivunia magari na farasi, wanagharikishwa. Shujaa msalaba inuliwe. Najua Zaburi ya 76 mstari wa 6. Zaburi ya 76 mstari wa 6, Biblia inasema hivi: kwa kukemea kwako, e Mungu wa Yakobo, gari na farasi wameshikwa na usingizi mzito. Oh, narudia Zaburi 76 mstari wa 6. Kwa kukemea kwako, e Mungu wa Yakobo, gari na farasi wameshikwa na usingizi mzito. Angalia huyu Mungu ambaye ukilitaja jina lake ana uwezo kiasi gani. Kumbe wale wa Misri siku ile na Farao wao hakusalia hata mtu mmoja, wakagarikishwa kwenye ile bahari. Mungu alisababisha usingizi kwa farasi. Wale si walikuwa wanavuka wakitaja magari na farasi. Mungu akawapa farasi usingizi. Alafu na magari nayo akayatia usingizi. Yaani ule wakati anachomoa magurudumu, wakati huo huo anaachilia usingizi. Huyo Mungu ni Mungu wa mambo ambayo huyafikiri. Ana uwezo usiowezwa. Alipotaka watoto wake wa Israeli waivuke ile bahari salama, analeta usingizi kwa farasi ambao Farao anajivunia, akatia usingizi. Farasi wapo tu wamelala, hawaendi. Magari nayo yana usingizi. Usiniulize Sabina inakuwaje gari lina usingizi? Si Biblia imesema, na hili ni neno la Mungu. Mungu alileta usingizi kwa magari ya Farao na farasi wake.
Kwa hiyo hakuna mwendo pale, no movement. Wana wa Israeli wanasonga mbele, kumbe huku nyuma magari yamepata usingizi, farasi wamepata usingizi, tena usingizi mzito. Tumesoma kwa kukemea kwako, e Mungu wa Yakobo, gari na farasi wameshikwa na usingizi mzito. Haukuwa usingizi tu mdogo mdogo, usingizi mzito. Ndipo taa miguu inasema kuvuka au kugarikishwa kunategemea na unachokitaja. Ukilitaja jina la Bwana hakika utavuka, lakini ukiwa mtu mwenye kutegemea magari na farasi, Mungu ana uwezo wa kung'oa, wa kunyofoa, wa kuondoa magurudumu kwenye hayo magari yako, sawa? Halafu anawapa usingizi wale farasi, huendi kokote mpaka Musa anaambiwa sasa, baada ya wana wa Israeli kuvuka ng'ambo ya pili, ndipo Mungu anamwambia Musa, nyosha tena mkono wako juu ya bahari. Musa akinyosha tu ule mkono, tayari bahari imerudi mahali pake. Biblia inasemaje? Ikawagharikisha wote. Biblia inasemaje kwenye Kutoka 14? Mungu akawakukutia humo kwenye maji. Yaani alifanya kana wakungutia humo. Shujaa wa msalaba inuliwe. Kwa sababu wamejivunia nini? Magari na farasi. Kwa magari yamepata usingizi, farasi wamepata usingizi, hawaendi kokote. Musa ananyosha mkono upande wa pili, maji anawagarikisha, ndipo wana wa Israeli wanashuhudia maiti za wale watu. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Nataka nizungumze na Watanzania. Kuvuka au kugarikishwa, tumesema kunategemea na unachokitaja. Kuvuka au kugarikishwa kunategemea na unachokitaja. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 21 mstari wa 31, Mithali 21 mstari wa 31, Biblia inasema hivi: farasi huwekwa tayari kwa siku ya vita, lakini Bwana ndiye aletaye wokovu. Shujaa msalaba inuliwe. Farasi huwekwa tayari kwa siku ya vita. Haijalishi huyo farasi umemfundisha kiasi gani, amepitia mazoezi kiasi gani, wewe weka tayari huyo farasi kwa ajili ya vita, lakini neno la Mungu linakuambia hatima ya yote, Bwana ndiye aletaye wokovu. Farasi hakusaidii kushinda vita. Anayekushindia vita ni Bwana, ndiye anayeleta nini? Ndiye anayeleta wokovu. Shujaa wa msalaba inuliwe. Mungu tunayemhubiri katika taa ya miguu ni Mungu ambaye Watanzania mumwelewe huyu Mungu, na licha kumwelewa mumkubali huyu Mungu kwamba ana uwezo usiowezwa na kitu chochote. Ndio maana dunia ilishuhudia mwaka 2020, dunia ilishuhudia makundi mawili ya mataifa au makundi mawili ya nchi. Kundi moja ambalo lilikuwa dogo sana, sehemu ndogo sana ya dunia, Tanzania, ilishuhudiwa na dunia, Tanzania ikivuka salama janga la korona. Tanzania ilivuka bahari ya Shamu iliyoitwa ugonjwa wa korona. Tanzania ilivuka. Alafu upande mwingine kuna zile nchi ambazo hazikuliitia jina la Bwana kama Tanzania ilivyofanya. Maana hakukuwa na siri nyingine. Tanzania tuliwezaje kuvuka janga ambalo linatikisa dunia nzima? Tena sio dunia nzima, nchi zinazoitwa au mataifa yanayoitwa kuwa yameendelea, yana kila aina ya ujuzi, yana kila aina ya maendeleo ya kisayansi na tiba, hawakuweza kuvuka. Walitetemeshwa na hili jambo na mpaka leo linawatetemesha. Tofauti ilikuwa wapi ya kuvuka na kugarikishwa na korona? Tofauti ilikuwa hivi: Tanzania ilitaja jina la Bwana, yale mataifa mengine yalitaja magari na farasi wao, hawakulitaja jina la Bwana.
Walijivunia magari na farasi, walijivunia maendeleo ya kiteknolojia. Sisemi teknolojia ni mbaya. Walijivunia uwezo wao katika matibabu, walijivunia uwezo wao wa kisayansi wa kuvumbua hiki na kile. Ndipo hatimaye wanatuambia si wamevumbua chanjo. Walijivunia magari na farasi, hawakuweza kuvuka, hawakuweza kuvuka. Waligarikishwa, wanaendelea kugarikishwa. Tanzania ilipolitaja jina la Bwana ikavuka. Bahari ni ile ile, korona ni ile ile, lakini nchi moja. Vijana wanasema, nikimuuliza hapa Injinia Rogers Ngatale ataniambia Tanzania iliinuka kidedea. Nchi moja tu duniani kote ilivuka kwa sababu tuliliitia jina la Bwana. Hatukujivunia magari na nini na farasi. Shujaa msalaba inuliwe. Watanzania iko hivi, mnashangaza hata ule ulimwengu, mnazishangaza hata zile nchi ambazo mwaka jana zilikuwa zinawatamani. Inakuwaje sasa Tanzania inaacha kuliitia jina la Bwana? Inakuwaje sasa Tanzania inasusa, si tuseme inadharau, sio hata kususa, inadharau jina la Bwana? Inakuwaje sasa Tanzania haitaki tena kuliitia jina la Bwana katika mambo yake? Badala yake Tanzania leo hata viongozi wa kitaifa wameacha kulielekeza taifa, wameacha kulielekeza taifa kwenye nini? Kwenye kumtafuta Mungu, kwenye kuliitia jina la Bwana. Ndio kwanza hilo jina la Bwana ni kama limepigwa marufuku, halitakiwi kutajwa kabisa miongoni mwa Watanzania. Nilishasema kwamba hata salamu za Watanzania zimebadilishwa ili mradi tu jina la Bwana lisisikike wala lisitajwe katika salamu Watanzania wanaposalimiana. Imekuwaje? Huyu Mungu tunamkataa leo, huyu Mungu ambaye hatutaki kumtaja leo, lakini tulipomtaja alituvusha kwenye bahari ya korona. Leo badala yake watu wanaondolewa. Nilishasema hiki na tutaendelea kusema. Taifa badala ya kuelekezwa kwa Mungu, badala yake taifa linaondolewa kwa Mungu, linaelekezwa tu kwenye chanjo. Nataka kukuambia tena, chanjo bila kuliitia jina la Bwana haitamsaidia Mtanzania yeyote. Tunapoacha jina la Bwana, tunapodharau kumtafuta Mungu, tunapoacha kumkimbilia Mungu tukakimbilia chanjo peke yake, Tanzania nawaambia hivi, tuko hatarini na tuko kwenye hasara. Leo tunaelekeza taifa zima kutafuta chanjo na kumwacha Mungu na kuliacha jina la Bwana na kuliacha jina la huyu Mungu aliyetuvusha bahari ya korona mwaka jana. Kwa uwazi, bila kupepesa macho, bila kumung'unya maneno, Tanzania ilivuka kwa sababu tuliliitia jina la Bwana. Leo Tanzania inaacha kuliitia jina la Bwana, tunaelekezwa tu wapi? Kwenye chanjo. Chanjo haiwezi kuwa suluhisho nje ya nguvu za Mungu. Ninao ujasiri wa kusema hivyo. Chanjo haiwezi kuwa suluhisho 100% ikiwa taifa tutaendelea kumdharau Mungu, ikiwa taifa tutaendelea kukataa kulitaja jina la Bwana. Chanjo haitatusaidia ikiwa taifa hili la Tanzania litaendelea kujivunia chanjo na kumwacha Mungu. Chanjo haitatusaidia. Mfalme mkuu asifiwe. Kwa nini haitatusaidia?
Farasi na magari hayana msaada. Farao na majeshi yake alikuwa anavuka ile bahari akiwa na magari yaliyochaguliwa, akiwa na magari yaliyochaguliwa, akajivunia magari yaliyochaguliwa, akajivunia farasi waliochaguliwa, akajivunia maakida waliochaguliwa, akajua yeye ndio atakuwa mshindi kwenye ile bahari ya Shamu. Atakuwa mshindi kwa sababu gani? Aliamini anakuwa mshindi kwa sababu ana magari yaliyochaguliwa, ana askari wote, ana maakida, ana farasi wazuri. Kwa hiyo atashinda kwenye ile bahari ya Shamu. Na kuuliza, alishinda? Hakushinda. Magari na farasi hayakumsaidia. Watanzania, ninalionya taifa, natoa onyo kwa taifa la Tanzania. Ikiwa tutaendelea kulidharau jina la Bwana, ikiwa tutaendelea kuacha kuliitia jina la Bwana, ikiwa tutaendelea kumpa Mungu kisogo, ikiwa tutaendelea viongozi wetu wa kitaifa kuacha kabisa kuwaelekeza Watanzania kwenye kumtafuta Mungu kama ilivyofanyika mwaka 2020, ikiwa tutaendelea hivyo, na onya hili taifa, natoa onyo kwa taifa la Tanzania, tutaangamia. Chanjo haitatusaidia. Ikiwa Mungu aliondoa magurudumu ya farasi, magurudumu ya magari ya Farao aliyojivunia, akawa amelidharau jina la Bwana. Ikiwa Mungu alitia usingizi mzito kwa magari ya Farao na farasi wake, ili Mungu ajitukuze kuwa ni Mungu, Mungu ambaye amesema katika kitabu cha Isaya na Yeremia hatampa mtu yoyote utukufu wake, ili Mungu adhihirike kuwa ni Mungu, alitoa magari yale ya Farao, aliyaondolea magurudumu, akayapa usingizi mzito, farasi nao usingizi mzito. Watanzania, nataka mnisikie. Mungu yeye ni yule yule, tunamsoma katika kitabu cha Waebrania, Waebrania 13. Neno linasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Kama wakati wa Farao aliondoa magurudumu kwenye magari, akayapa magari usingizi mzito, akawapa farasi usingizi mzito, kwa sababu wale watu wamelidharau jina lake, wamefanya magari na farasi kuwa ndio tegemeo lao, kama ambavyo Tanzania leo imemwacha Mungu na kufanya chanjo kuwa ndio tegemeo. Yeye ni yeye yule, kama alifanya wakati ule na leo atafanya. Uwe na uhakika, Mungu hatakubali kuendelea kudharauliwa. Mungu hatakubali kuendelea kupuuzwa. Eti watu wanaabudu chanjo, eti Tanzania kila mtu anamwelekeza mwenzake kwenye chanjo, hakuna anayemwelekeza yeyote kwamba tuutafute uso wa Bwana. Uwe na uhakika, Mungu ataondoa magurudumu ya chanjo, ataondoa magurudumu ya chanjo. Mungu ataitia chanjo usingizi mzito. Mtu akiwa usingizini anafanya kazi? Anafanya kazi gani na yeye amelala usingizi mzito? Mungu atakuja. Tanzania, si mmeamua kumwacha Mungu? Mnajivunia chanjo, hamna haja na Mungu. Sasa habari ni hii, atakuja kama alikuja kwenye majeshi ya Wamisri, atakuja kwa Tanzania. Mmeamua kujivunia chanjo, mmemwacha Mungu. Sasa Mungu anakuja kuweka usingizi mzito kwenye hiyo chanjo, anaweka usingizi mzito, chanjo haitafanya kazi. Ataondoa magurudumu ya chanjo kokote iliko chanjo, kuanzia viwandani inakotengenezwa. Mungu atatia usingizi huko na kuondoa magurudumu ili chanjo isitembee, ili chanjo isifanye movement yoyote. Mungu ataondoa magurudumu ya chanjo.
Si tumemdharau Mungu? Si tumepata chanjo tunaona ndo kila kitu? Tumepata chanjo tunaona Mungu hatuna haja naye. Sasa Mungu ataondoa magurudumu ya chanjo. Mungu atautia usingizi mzito kwenye nini? Kwenye chanjo. Kuna usingizi wa aina yake utaingia, chanjo haitaweza kufanya kazi. Mungu hawezi kukubali kudharauliwa eti kwa sababu ya chanjo iliyotengenezwa na mwanadamu ambaye ni kazi ya mikono yake. Halo? Ninalionya taifa la Tanzania. Taifa la Tanzania limrudie Mungu. Taifa la Tanzania liache kudharau jina la Bwana. Taifa la Tanzania liache tabia ya kukataa kulitaja jina la Bwana hata kwenye salamu, eti Watanzania wataki tena kusalimiana kwa salamu ambayo itamtaja Bwana. Wewe, ninalionya taifa. Tukiendelea namna hiyo, tunaelekea na tumesha karibia kufika kwenye maangamizo. Mungu hatakubali, atainuka ajitetee na kujidhihirisha kwamba yeye ni nani? Ni Mungu, hapana mwingine. Shujaa msalaba inuliwe. Nilizungumza katika somo lililopita la taa ya miguu kwamba familia ya mzee Yakobo kule Kanani ilijikinai, haikuwa na haja na Mungu kwa sababu walikuwa na chakula. Mungu akasema, aha, kwa hiyo mna chakula, mmekaa hapo eh? Hakuna anayemjali Yusufu wala nini. Akaiita njaa. Nilikusomea maandiko kwenye Zaburi ya 105 mstari wa 16. Nikakwambia kwamba Mungu, au Biblia ikakwambia kwamba Mungu aliita njaa, akaiagiza njaa iende Kanani, iende kuharibu chakula. Ili nini? Akili waingie waseme oho, kuna Mungu kumbe. Ah, ngoja tukatafute chakula. Kule ndiko wanakutana na Yusufu. Shujaa msalaba inuliwe. Yusufu yule yule waliyekuwa wanamdhihaki kwamba ni mwota ndoto, wakaenda kumkuta, nilikwambia, akiwa nini? Anayegawa chakula cha dunia nzima. Yaani dunia nzima mtu akila akishiba, manake amekutana na Yusufu. Lakini si ndio huyo alidharauliwa? Na tunaambiwa kule Misri Yusufu aliendelea kuliitia jina la Bwana, ndio maana akafanikiwa. Shujaa msalaba inuliwe. Sasa ikiwa Mungu anaweza katia uzito kwenye akaweka usingizi mzito kwenye magari, kwenye farasi, ikiwa Mungu anaweza akaituma njaa iharibu chakula ili watu wapate ufahamu wa kumtafuta, nakwambia hivi, na nitarudia, Tanzania kama taifa tukiendelea kushupaza shingo kwamba hatumtaki Mungu, tukiendelea kushupaza shingo kwamba sisi bwana king na nini nini chanjo inatutosha, Mungu hashindwi. Atakuja ataiharibu hiyo chanjo, ataharibu hiyo chanjo. Sasa kwa nini tumgeukie Mungu kwa maumivu? Taa ya miguu inasema nini? Hata kama kuna chanjo tusimwache Mungu, lakini Tanzania imemwacha Mungu, na kibaya imemwacha Mungu na kugeukia miungu ya kigeni. Imemwacha Mungu wa kweli Jehova. Imemwacha Mungu na kugeukia miungu ya kigeni, na hapo hapo kukataa kabisa kujihusisha na huyu Mungu Jehova aliyezifanya mbingu na nchi, na hapo hapo kuitukuza chanjo badala ya kumtukuza Mungu, na hapo hapo kuweka tegemeo lote kwa chanjo badala ya kuweka tegemeo kwa Mungu. Halo? Shujaa msalaba inuliwe. Madaktari wenyewe wanayo kanuni, wanasema hivi: sisi madaktari huwa tunatibu, lakini kuponya anaponya Mungu. Muulize daktari yeyote, na madaktari si mnanisikia huko mliko? Wasikizaji ni wengi tu madaktari, mnanisikia? Sahihisheni kama si kweli. Na siku hizi kwenye mahospitali mengi sana madaktari utakuta wamevaa kabisa makoti ambayo mgongoni au mbele yameandikwa, sisi tunatibu lakini mponyaji ni Mungu. Sasa Watanzania hivi mnajivunia nini? Ikiwa madaktari wenyewe katika fani yao wanakiri kwamba wao hawawezi wakakuponya, mponyaji ni Mungu. Leo taifa la Tanzania eti linamwacha Mungu, halitaki kumtafuta Mungu uso, wanajivunia chanjo. Tanzania inajivunia chanjo, imemwacha Mungu. Mungu yule ambaye ana uwezo wa kuokoa. Wapi unafikiri chanjo ina uwezo wa kuokoa? Bila Mungu haifanyi kazi. Ndio maana siku moja kama tusipojirekebisha, Tanzania kama taifa tusipojirekebisha, Tanzania kama tunaendelea kuelekeza macho kwenye chanjo na kumpa Mungu kisogo, Mungu inafika wakati atahitaji kujitetea na kujidhihirisha kwamba yeye ni Mungu, hakuna cha chanjo wala nini, akaharibu chanjo, ikaharibika isifae kitu. Hapo sasa ndio Watanzania sio ndio mtaanza kumtafuta Mungu. Shujaa wa msalaba inuliwe. Huyu Mungu ni Mungu mkuu mno, ni Mungu mkuu mno, anaumba vitu vya ajabu ajabu. Shujaa wa msalaba inuliwe. Ana uwezo mkubwa mno, hawezi kushindwa na nini? Na korona. Na si tulimuona hakushindwa? Yaani hatuongea habari ya alinacha, tunaongea kitu tulichokiona, tulichokishuhudia. Tanzania ikivuka bahari ile ile ya korona, wakati nchi zingine zikagarikishwa, uchumi wa Tanzania ukavuka, uchumi wa nchi zingine ukagarikishwa katika bahari ile ile ya korona. Alafu leo Tanzania bila hofu, bila aibu. Na mimi ninasema kitendo cha kuliacha jina la Bwana pia ni utovu wa nidhamu. Tanzania irudi kwa Mungu. Tanzania irudi kuliitia jina la Bwana. Sio watu wanakaa tu wanaelekezana kwenye chanjo bila kuelekezana kumwangalia Mungu. Sio watu wamekaa tu wanaelekeza taifa kwenye mizimu, kwenye nguvu za giza. Unaacha nuru ya Mungu, unakimbilia nguvu ya giza. Hey, tutaponaje? Kwenye giza kuna nini cha maana? Tumeiacha nuru ya Mungu. Tanzania leo tunakwenda kwenye nguvu za giza. Hatutaki tena habari ya huyu Mungu wa kweli. Shujaa wa msalaba inuliwe. Ndio maana Taa ya Miguu inakutangazia Jumamosi inayokuja tarehe 18 Septemba mwaka 2021 pale Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, tutakuwa na kongamano kubwa la maombi ya toba kwa ajili ya taifa la Tanzania, kutubu kwa ajili ya taifa la Tanzania, kutubu kwa sababu ya machukizo ya kuliacha jina la Bwana, kutubu kwa sababu ya machukizo ya kulichukua taifa na kulikabidhisha kwa miungu ya kigeni, kutubu kwa sababu ya kulidharau jina la Bwana, kutubu kwa sababu ya kumpa Mungu kisogo na kugeukia chanjo na kugeukia miungu ya kigeni na mizimu. Tutakuwa na hayo maombi ya kumwombolezea Mungu, kwa sababu Mungu yuko tayari kuliadhibu hili taifa. Mungu yuko tayari kuachilia hasira na ghadhabu juu ya taifa la Tanzania kwa hiki kitendo tulichokifanya cha kuacha kulitaja jina lake, cha kuacha kumtegemea yeye tukategemea chanjo, cha kuacha kulitaja jina lake kumgeukia yeye, baada yake tunaenda kukumbatia miungu ya kigeni na mizimu. Mungu yuko tayari kabisa, ghadhabu yake inawaka, inatokota, hasira yake iko moto sasa hivi, anataka kuimaliza hii nchi, kuiharibu. Lakini kitakachotuliza hasira na ghadhabu ya Mungu ni kitu kimoja tu, toba na kuomba rehema. Kwa Jumamosi ijayo tarehe 18 Septemba mwaka 2021, Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, tutakuwa na kongamano la toba kwa ajili ya taifa. Mtu yeyote unayesikia tangazo hili, uko ndani au nje ya nchi, tafadhali fika Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania. Tutaanza maombi ya toba saa 4 kamili asubuhi. Saa 4 sio muda wa kufika. Saa 4 maombi yanaanza. Tutamaliza saa 7 mchana. Masaa 3 ya kuomboleza kwa ajili ya taifa, Mungu asiliangamize. Kuomboleza na kujutia na kutubia dhambi ya kulikana jina lake, dhambi ya kugeukia mizimu, machukizo ya kumkataa Mungu na kuikumbatia mizimu, machukizo ya kutegemea chanjo na kuliacha kabisa jina la Bwana. Na unajua Kwenye Yeremia 17 mstari wa 5 neno linasema amelaniwa amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, alafu moyoni amemwacha Bwana. Ujue taifa la Tanzania tayari liko chini ya laana kwa kutegemea chanjo iliyotengenezwa na wanadamu na kumpa Mungu kisogo na kugairi kabisa kuliitia jina la Bwana. Usikose hiyo Jumamosi tarehe 18 Septemba mwaka 2021. Maombi yataanza saa 4, tutamaliza saa 7. Tutaomboleza mbele za Mungu kuomba rehema asiliangamize taifa. Hakuna mtu akuja kuomba kwa ajili yako wewe unayesikia sauti hii. Nchi itakapoingia uharibifu, Mungu akaruhusu ule uharibifu, wewe utapona, familia yako itapona. Shujaa msalaba inuliwe. Wewe bila kujali dini yako, hakikisha unakuja, na kama hujui namna ya kufika Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, tumeshakupa namba na tunarudia, wasiliana na mchungaji Evelyn Mbise katika namba 0784 769 223. Namna ya kufika Mispa, wasiliana na mchungaji Evelyn Mbise katika namba 0784 769 223, atakuelekeza. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Iwe aibu kwako wewe ulioko Tanzania, iwe aibu kwako ulioko Morogoro na mikoa ya jirani kukosa kufika kwenye hilo kongamano, kwa sababu tayari mchungaji wangu Walter Paulo Shahidi ambaye anaishi Afrika ya Kusini amethibitisha kushiriki hilo kongamano la toba kwa ajili ya nini? Ya Tanzania. Yuko tena mwanafunzi wangu kule Marekani, Dr. Kalangari Rwehumbiza amethibitisha kushiriki. Yuko mtumishi wa Mungu Sofia na mumewe Henki wanaishi Malawi, tayari wamethibitisha kushiriki hilo kongamano. Alafu wewe uko hapa Morogoro eti unasema Mispa mbali. Aha. Ghadhabu ya Mungu itakaposhuka uwe na uhakika haitakuwa mbali, itaanza na wewe na familia yako, maana hatujui anaamua kuiadhibu nchi kwa aina gani. Shujaa msalaba ainuliwe. Tukikuaga kutoka kwenye kipindi cha Taa ya Miguu katika studio hizi za Okoa FM Radio 106.3 inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania. Nyuma ya kamera unaagwa na Engineer Rogers Ngatale. Katika kusimamia kipindi unaagwa na mwinjilisti Godfrey Bakuza, na mimi ambaye ulikuwa naye hewani naitwa Sabina Geleja. Kwa pamoja tunasema Maranatha, Bwana anarudi.